Yote.
Hatari.
Vipi, niambie bwana, manake ulisema jezi umenunua ya Berkane, timu yako ya utotoni uliokuwa unaishabikia miaka mingi, eh?
Naam. Sana, miaka mingi. Miaka mingi sana Berkane.
Yes, Zanzibar utakwenda? Umesikia statement kule, watu wamechukia, wamekasirika,
Kwanza nimesikia, nimechukia na nimechukia tena. Kubwa kuliko lote lililonichukiza ni kuona namna gani ambavyo viongozi wakubwa wa football ambao wapo kwenye klabu ya Madunduka kwa kauli ambazo wameziongea zilikuwa ni kauli ambazo tata zinazoashiria vurumai katika uwanja wa Amani Abeid Karume. Mmeweka tiketi, nauza tiketi kwa maana kwamba mtu mpenda mipira, mpenda michezo yoyote anaweza akanunua tiketi aingie uwanjani, lakini kauli ambazo umeziongea kwa mshabiki ambaye hahusiki na timu yenu kwamba asije kusogea kwenye uwanja wa Amani Complex, kitu ambacho sio sawa sawa. Mimi binafsi Godi Yanga kiboko ya Madunduka nakuja Zanzibar na ninaingia Zanzibar na nitaingia Amani Abeid Amani Karume ile stadium, nitakuja kuangalia huo mchezo, nione gugumaji ngedere poli anaugusa huu mwili, yani anaugusa hata kwa kuutikisa tu, nimuone, kwa sababu meka tiketi, kwa maana mtu yoyote anaweza akanunua, na kwenye boti mtu yoyote anaweza akalipia tiketi ya boti akasafiri. Kubwa, kwa nini mnaanza kuwawekea mipaka watu wa mpira? Sisi tumecheza fainali, nyie mlikuja uwanjani, nani alikatazwa asiangalie mechi ya Yanga na USM Alger pale Benjamin Mkapa? Kila mtu alikuja akaangalia mpira, na baada ya sisi kupoteza goli 2-1 mliondoka mkatuziaki na maneno mengi. Baada ya kwenda away, sisi tulienda away tukashinda goli 1-0. Nyie mmeenda away imefungwa goli 2-0. Kuna mshabiki wa Yanga alikuwa pale anasababisha nyinyi mlifungwa. Mlivyoenda kule na Berkane kwa wasulubu Waarabu kule nyumbani kwao, kuna shabiki wa Yanga alikuwepo pale amekuja kuwekea story mbaya mbaya, alikuja kuwekea vitu vibaya vibaya. Imani zenu za kishirikina zisiwanyime watu fursa kwenda kuangalia mpira. Mimi nimelipa tiketi na mmeziweka wenyewe N-card, tuzinunue watu waende wakaangalie. Sasa nimenunua tiketi yangu, anza kunipangia kwa sababu mimi shabiki wangu. Mimi uwanjani nakuja.
umeambiwa usije na mtupu,
Shehe, kauli hiyo kasema Ahmed Ally, kauli hiyo tena ule mzee, yani katika wazee ambao wamekosa busara duniani. Makeni siseme Tanzania, duniani. Wewe mzee ndugu yangu, wewe mashabiki wa Simba si ndio walikuja wakanya mimavi nyumbani kwako wewe, mpaka sehemu ya kuswalia kwako pale watu wamekunya mimavi sebuleni, wamekunya juu ya bati.
Eh?
Madunduka hawa Sheikh, wamejaza kinyesi kila kona ya nyumba yake,
Wamejaza
Nyumba
wakamtimua Simba yule asiwe mwenyekiti. Wewe sasa hao leo wa kuanza kuambia watu wasiende mpirani, walipokutimua Simba wakaenda kuachana kinyesi nyumbani kwako, ulikuwa uwaonya.
mzee nani?
Saizi badala ujiwekeze kwenda hata kuswali, manake umri wa dalali ukiutizama sasa ni umri wa toba. Yaani itakiwa Maka sana, sio mzee saizi wa kujirusha na Simba mpaka ajiangushe chini. Umri huo shekhe, saizi unatakiwa uwepo Maka, Madina, unafanya toba nyingi. Unahangaika tena na madunduko alokuletea kinyesi nyumbani. Alafu wewe unanipiga mimi mkwala nisije hapo.
taarifa
Amani, amani nakuja. Tuma watu wa kunipiga. Serikali sinaona kwamba bwana watu wamepigwa kwa sababu ya kauli ya fulani. Bwana, sisi tunakaa na watu wa Simba mtaani ujue. Tunakaa na watu wa Simba majumbani mwetu. Tunaishi nao afu kwa amani tu. Hamna mtu anaguswa.
Godi, taarifa ya bahari, taarifa ya bahari imeipata?
Oya hatari, afu Waarabu washaanza, oya washaanza majambo yao. Imepigwa kunuti moja. Kuna sura inahusu bahari tu. Wewe kama unaijua nini?
Sijui.
Yaani huku kuna sura ya ng'ombe. Unajua sura ya ng'ombe?
Ah, sijui.
Unajua sura ya ng'ombe? Hivyo vitu vizito. Yaani ukikaa na BMJ hivi, oya imepigwa bahari siku tatu, upepo mkali.
Kwa wamesoma bahari imechafuka siku tatu.
Hakuna kolo yoyote sasa hivi anaweza akapanda meli ya mizigo, sababu wanapanda meli yao ya mizigo. Wakina Mandala sio nani wanapandaga meli ya mizigo. Hakuna kolo yoyote ambaye ataenda kupanda boti baharini aende Zanzibar. Sasa hivi kama una hela unapanda ndege unaenda kuangalia hiyo finali. Na kwa kuwa bado tiketi zinauzwa, wauni sisi wenye hela zetu za ndege, maana wale ndege hela hawezi kulipa. Simba wamewaambia pale lipeni dola 1000 mia ngapi sijui waende Morocco hivi.
Eh?
Wamebaki da hivi. Wamebaki da, sasa bahari imechafuka, upepo mkali. Ili uende Zanzibar inabidi upande ndege. Kuna kolo anaweza kupanda ndege. Shabiki wa labda Mchome.
Kwa maana yake wataikosa.
Mpaka sasa hivi shabiki pekee nimemuona mwenye uhakika wa kupanda ndege wa Simba, Mchome Mapovu. Shabiki wa Simba pekee ambaye anaweza kupanda ndege.
Mchome, kwa nini Mchome? Mchome ana hela au nini?
Mchome hela anayo, alafu anaishi na wanayanga vizuri. Ukikaa na wanayanga vizuri ndio unaweza ukapata hivi vitu Si unajua ndege sijui kwenda nje ya nchi nini, hivyo vitu vya kawaida sana. Lakini wanaonekana madunduka hizo huwezi kupata kwa bahari ishachafuka. Na hiyo sijasema mimi, mamlaka za bahari ambao wanasafiri safiri baharini siku hizi tatu hizi hazijakaa sawa sawa, ndugu zangu.
Kwa hiyo ni taarifa ambayo imekufurahisha?
Nasikia raha, nasikia raha, nasikia raha. Jamani, ngojeni kwanza Waarabu wamalize jambo lao. Wakazi wa Zanzibar ambao mpo Dar es Salaam, mpo na mikoa mingine huku bara, vumilieni, endeleeni kusubiri bara. Na wakazi wa bara ambao mpo visiwani Zanzibar, endeleeni kusubiri kwanza mpaka Berkane. Nimeomba kwa rais wa Berkane
Wadau wanaoagiza gari na Motors hapo nawaambia nini cha kumalizia?
Fauzi. Kwanza nimemwomba Fauzi kwa sababu hawa Eagle Motors kuna uwezekano tukapata basi la wazi siku ya Jumatatu kwa ajili ya paredi. Kwa hiyo nimemwomba Fauzi, rais wa Berkane, tunaomba mkichukua kombe, sisi wanayanga tuna hili ni ombi la wanayanga, dege lao lile litoke Zanzibar livuke mpaka uwanja wa Mwalimu Nyerere Airport, alafu wale wachezaji na lile kombe wavuke nalo pale kwenye boti.
Kuna paredi hapa.
Sisi Yanga tutaanza paredi pale Berkane.
Gari nani atadhamini sasa? La paredi.
Eagle Motors hawana baya. Eagle Motors mkurugenzi adhamini lile basi kubwa kwa ajili ya paredi.
Mabingwa kabisa.
Kombe litoke pale bandarini, tunapiga ruti ile ya kutoka bandarini kuelekea Msimbazi, tulizungushe kidogo kombe Msimbazi, turudi nalo Jangwani, tuwapeleke airport waende.
Sasa mbele atawaonyesha barabara ni nani, mbele watakaa nani kule mbele kabisa.
Waarabu wanakaa pale.
Yaani mbele kule wanaongoza msafara.
Si hii uoni? Sisi kina Godi Yanga mainfluencer pale tunakaa wote mbele pale, mashabiki wa Yanga tika tika. Yaani tunataka jezi ya karoti. Ukikosa jezi tafuta hata ile kizibao cha nanili cha hoteli. Kama umekosa jezi ya Berkane, mchawi karoti tu, rangi ya karoti. Tafuta kile kizibao cha hoteli, sijui cha hoteli kile kitinge. Ukikosa sana kama vipi tutaomba hata uniform zile za wajela jela zile. Zile za karoti unazijua zile. Zile. Oa yale hawakosekani huko sijui huko Kariakoo huko. Tafuta hata lile naniliu lile gwanda lile la karoti.
Sehemu ya kwanza itasimama
Kombe linasimama Msimbazi. Yaani goma linapigwa pale, alafu tunawaambia kombe lenyewe kwa malitaka ndio ile imepigwa nje ndani baba.
Kigoma kinapigwa.
Alafu mwanangu tunapiga Kiarabu, ya habibi ya habibi kumchukuchuku ya habibi ya habibi ya habibi kumchuku.
Unapigaje ile goma lile? Msimbazi hapo.
Hatari yo. Sasa mmeatimba mmeakanyaga, tukutane Msimbazi wanangu.